Eugen_TZ. Subscribe, like and share.
Yes, alright. Karibu tena katika mfululizo more detail and more information live kupitia Eugen_TZ. Wakuuliza naitwa nani, waambie naitwa Eugene, na moja kwa moja tuelekee kwenye headlines za siku. Kama ni mfuatiliaji wa entertainment utaelewa kitu ambacho kina trendi ni kuhusiana na AliKiba pamoja na Kings Music, lakini jana jioni usiku kuamkia leo kikubwa ambacho kina trendi ni kuhusiana na AliKiba pamoja na Diva the Boss. Na stori nzima ilianzia jana baada ya Killy pamoja na Cheed kuripotiwa kwamba wameondoka Kings Music na ishu nyingine kama hizo. Meneja wa AliKiba alifunguka na kuzungumza kwamba hawana taarifa zozote kuhusiana na Killy pamoja na Cheed kuondoka, lakini wamewabariki na wanawapa baraka zote huko wanapoenda na ishu nyingine kama hizo. Lakini ilienda mbali zaidi ambapo AliKiba pia alitoka na kuzungumza kwenye kipindi cha TV moja hapa nchini Tanzania, na akasema ya kwamba yeye pia alifatwa pamoja na Cheed pamoja na Killy ambao ni wasanii wake, na wakamwambia kwamba nia yao bana wanataka waondoke tena. Alifatwa usiku wa manane na ishu nyingine kama hizo, akaamka akasikiliza madogo na ishu nyingine kama hizo, wakawa wamemwambia kwamba wao wanataka waondoke Kings Music, na akawaruhusu akawaambia kwamba kama wameamua na ishu nyingine kama hizo basi waondoke. Lakini kikubwa ambacho AliKiba pia alizungumza ni kuhusiana na ishu ya Hamisa Mobetto ambaye amehusika katika video ya Dodo, na AliKiba alifunguka na kusema ya kwamba hakuna chochote ambacho kilitokea kati yake na Hamisa Mobetto, bali uongozi wake ndo ulipanga schedule nzima. Yeye alienda Zanzibar kushoot video, akakutana na Hamisa Mobetto ambaye tayari alikuwa ameandaliwa na management ya kwake na issue nyingine kama hizo. So akasema kwamba hakuna chochote kinaendelea na anampenda mke wake na still bado wako pamoja na issue nyingine kama hizo. So kikubwa ambacho kimehappen baada ya AliKiba kusema hivyo na kukanusha pia tetesi zote za wale wasichana ambao wanajitokeza labda kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba wametoka na AliKiba kwa namna moja ama nyingine, akasema kwamba hizo story sio za kweli na inawezekana pia hao wasichana wanatafuta kiki na issue nyingine kama hizo, umeona. Sasa asubuhi ya leo mmoja kati ya watangazaji wakubwa pia hapa nchini Tanzania amefunguka kuhusiana na mahusiano yake ya siri pamoja na msanii AliKiba. Wengi tunamfahamu Diva the Boss amekuja juu na kufunguka kwamba yeye na AliKiba wamekuwa na urafiki wa muda mrefu, lakini pia mahusiano ya siri kwa siri. Diva ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, "Me and Ali, we came a long way since his return in the music world and yes boss, friends and low key love kwa muda mrefu sana. I have evidence to prove." Ndio official Killy, yani msanii wa AliKiba, alikuwa ananiitaga mama na wengine wote. Yani hapa Diva sasa anasema kwamba Killy alikuwa anamuitaga yeye mama na issue nyingine kama hizo. So anasema kwamba since ninaona sasa stories za ajabu zinazidi, maybe should open this so we'll end this drama ambayo mnatengeneza. Ujumbe ulikuwa ni mrefu na waraka ulikuwa ni mrefu zaidi. So unaweza ukaingia Instagram pale ukaona kitu ambacho amekizungumza Diva. Lakini hakuishia hapo, akaposti pia SMS au chati ambazo alikuwa na chati na AliKiba, na ameposti chati ambayo ipo Instagram for right now, inaonyesha AliKiba amemtumia Likopa akamwambia kwamba gari yangu imezingua hapa. Sasa sijui alikuwa anaelekea kwa Diva au ilikuwaje, umeona eh? Lakini Diva akamwambia that is on you IDB na issue nyingine kama hivyo. Lakini AliKiba akatuma tena makopa hapo hivi akamwandika my one and only, umekasirika. Diva ndo anaulizwa na AliKiba hapo kulingana na chati ambayo Diva ameiposti. Diva akamjibu I simply despise you, na AliKiba akamwandikia I miss you, what do you want from me? Diva anauliza unataka nini kutoka kwangu? AliKiba akajibu just you. Yani inaonyesha kwamba AliKiba alikuwa anatupa mistari kwa Diva the Boss na issue nyingine kama hizo anamuhitaji. Ndio maana Diva akaposti hiyo kuprove watu wale ambao walikuwa wanasema kwamba Diva anajipendekeza, kwa sababu ameandika hapa maneno daily, sijui namtongoza, sijui nilikuwa namtaka, sijui nini, you can see now and leave it here so we can feed up and matusi, na I have messages za miaka yote mpaka this 2020, sio tu message, I have a lot of thing kwenye simu yake na issue nyingine kama hizo. Lakini picha alikuishia hapo. Diva akaendelea akaandika kwamba nitaposti picha na video. I don't force to trend, I can trend Monday to Sunday of I want to. Yani amesema kwamba ataposti picha na video Na afosi kutrendi, anaweza akatrendi hata Jumatatu mpaka Ijumaa kama anataka kutrendi, umeona eh? Akaandika kwamba tutaendelea official AliKiba since umetuma watu, we umefanya everything behind so many things I walked away, try to clean up your image. I have videos not just message tena za chumbani kwako Tabata. Yani amemuumbua kwa kusema kwamba yuko na video za AliKiba wakiwa naye pamoja tena chumbani kwa AliKiba Tabata. Akasema just because wewe ni mwanaume unafanya muziki, you have no right to do what you do. Call me Kigagula, call me wherever between I'm only. Akaandika but I'm only 31 kwa cheti changu uji cha kuzaliwa, ukiniongelea everything na posti video zako zote na ishu nyingine kama hizo. So ni maneno mengi ambayo ameandika Diva the Boss. Unaweza ukaingia pale Instagram ukaandika Diva the Boss ukajisomea kwa time yako na ukajua ni kipi ambacho kinaendelea hapo. So Diva the Boss ndio hivyo amefunguka na kusema ya kwamba yeye pamoja na AliKiba walikuwa na mahusiano ya chini chini na ishu nyingine kama hizo. So ni kipi ambacho kitaendelea kati ya drama hii kati ya AliKiba pamoja na Diva the Boss? Endelee kuwa nasi for the more detail and more information live kupitia Eugen_tz. AliKiba alizungumza jana na aliclear the air zote na kusema kwamba yuko vizuri na mke wake Amina na ishu nyingine kama hizo. So tusubiri baada ya Diva kujitokeza, AliKiba atazungumza nini na ishu nyingine kama hizo. Endelea kuwa nasi for the more detail and more information. Hii ni Eugen_tz. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.